Kwenye content ya Njombe. Nimesikiliza risala iliyosomwa hapa na nikamtania ndugu yangu mkurugenzi, kaka yangu Sanga, nikamwambia unasikia watumishi wa Njombe DC walihamishwa wakaenda Kilegembi, walihamishwa kwenda Mtwango, hawakulipwa. Baadaye wakahama kutoka Mtwango kwenda Kilegembi. Bahati nzuri mkurugenzi ni mtoto wa Mungu, akasema walipohama kutoka Njombe DC kwenda Mtwango, mimi kwa kweli sikuwepo, japokuwa ofisi ni ile ile, hawajalipwa. Lakini kuhama kutoka Mtwango kwenda Kilegembi amewalipa, si ndio bwana Sanga? Tumpigie makofi. Lakini malipo ya kutoka Njombe DC kwenda Mtwango ameyawasilisha TAMISEMI, na TAMISEMI wamemwambia wanajiridhisha ili waweze kufanya ulipaji huo. Kwa hilo tumelipata kama viongozi wa mkoa na tumelifanyia kazi. Lipo lingine limezungumzwa na watu wa TIPAU wenye mashamba ya chai, wamemsema mwekezaji wa DL Group kwamba hajalipa mishahara yao, hajalipa michango yao ya NSSF, na wenyewe tumeichukua. Na leo saa 11 ninaonana na mkurugenzi mmiliki wa mashamba ya chai ya Kibena, DL mwenyewe. DL ni tajiri, mfanyabiashara, anakaa Nairobi. Nilimpigia simu nikamwambia ninahitaji tuonane ili tuzungumze kuhusu haya yanayoendelea hapa kwenye mashamba ya chai. Tunapozungumza, DL yupo hapa Njombe na leo ataonana na mimi mwenyewe na atawachukua baadhi ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi waonane na DL mwenyewe mashamba mnayoona, ili na lenyewe tulipatie mwafaka. Na najua kwamba pia ataonana na Mheshimiwa Waziri Bashe kwa ajili ya mambo ya mashamba, wafanyakazi, wakulima wa mashamba yetu ya chai. Lakini amezungumza mengi kwenye risala. Sasa mimi nitazungumza kwenye ujumla wake, kwenye content, kwenye context ya sisi tulioko hapa. Kama kuna ujumbe mzuri umetolewa ya watu waliokuja kufanya hapa sanaa, yule mama afisa utumishi aliyeanguka kazimia, yule mama aliyekuwa anaongea sauti ya mama Anna Makinda, aliyekuwa anasema nimekuona nakupa barua uende ukaripoti sehemu fulani. Lakini vikundi vya kwaya walioimba hapa, kwaya yetu ya kanisa ambayo imeimba ujumbe mzuri sana kuhusu lishe, na sisi kama mkoa tutawapa pesa warekodi huo wimbo video na audio, na tutauomba huo wimbo uweze kuimbwa kwenye vyombo vyetu vya habari, TV zetu za serikali kama TBC. Kwaya ya Makambako ambao wameimba wimbo mzuri sana kuhusu wafanyakazi, na yule mtoto mdogo ambaye ameonyesha kipaji cha kipekee sana. Ujumbe ambao umeimbwa hapa na bendi yetu ya live, na hapa kwenye bendi pia kuna somo. Mwenye bendi ni mfanyakazi, ni dereva wetu wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa pale kwenye ile igizo, yule aliyekuwa anatoa barua za kuwapa watu vituo, ukiacha aliyesema nataka ninunue iPhone yenye macho manne, na yule aliyekuwa pale anazungumza anasema mimi nitaenda kuzaa watoto wangu 10, na yule aliyesema mimi nikitoka hapa naenda kutunza wazazi kwa sababu kwetu niliyesoma ni mimi peke yangu. Yule mmoja pale amewakumbusha kwamba lakini mkumbuke na kustaafu kupo. Sasa somo la kustaafu, Dereva wetu Mbilinyi ambaye ni dereva ofisi ya mkuu wa mkoa, yeye alishaanza hayo maandalizi, anamiliki bendi yake pale. Mbilinyi hajasubiria astaafu ndo aanzishe bendi. Ameanzisha bendi akiwa analipwa mshahara wake ofisini, anafanya kazi yake ya udereva. Anaanza kuziona changamoto za kuendesha bendi akiwa yuko ofisini kwenye mazingira ambayo hawezi kuishi kwa kutegemea bendi. Anaiandaa bendi yake ili kesho akiwa hayuko ofisini aweze kusimama na mradi wake, akiwa ameshaziona changamoto zote za usimamiaji wa mradi ambao anaamini kwamba utamsaidia. Na mnamuona Mbilinyi anakaa pale, anashika gitaa, anapiga nyimbo, na mnaona vijana wako pale wanaimba, na Mbilinyi ameajiri watu. Sasa huyu Mbilinyi akistaafu akasema mimi napenda kuendesha mradi wa bendi ya mziki, akalipwa kiinua mgongo, akaenda kununua hivyo vitu, amesha athiri kiinua mgongo chake. Mbilinyi njoo hapa. Huyu ni dereva wa ofisini kwangu, anamiliki vile vifaa pale. Mwenzangu na mimi unasubiria ustaafu uchukue kiinua mgongo ukaanzishe mradi. Mbilinyi hana degree, Mbilinyi hana diploma, Mbilinyi sio profesa, lakini Mungu amempa uprofesa wa kutengeneza maisha yake. Ni dereva wa ofisini kwetu, analipwa mshahara, lakini anachukua mikopo ile ile ya hazina ambayo mnachukua pale ofisini ikiwa na riba ndogo, anajenga nyumba yake, anasomesha watoto wake, anaanzisha mradi na ametusaidia kuajiri watu kama mlioona pale. Tunahitaji kina Mbilinyi wengi kwenye utumishi wa umma wa aina hii. Sasa wewe uko hapa kila siku kipato hakitoshi, mwenzako dereva tu maisha yake yanaenda. Kwa kila mmoja atoka hapa na hili somo. Mungu akubariki sana Mbilinyi. Sasa sijajua kwenye wafanyakazi bora leo, lakini wewe kama mfanyakazi ofisini mimi nitakupa 200,000. Sasa jana nilikuwa naongea na wafanyakazi, katibu tawala wa mkoa aliita wafanyakazi pale kwetu, nikawaambia wafanyakazi wa ofisini kwetu pale mkoani, maneno ambayo nawaambia ninyi hapa wafanyakazi mlioko hapa. Sasa hapa tuna wafanyakazi wa sekta binafsi na sekta za umma. Kwenye kuajiri tungehitaji mwajiri aina ya Mzee Mwinuka NFS, tumpigie makofi. Mzee Mwinuka ametoa milioni 1 kwa ajili ya wafanyakazi wake, ametoa ng'ombe kwa ajili ya wafanyakazi wa umma na sekta zingine kuja hapa kushindaniwa. Amewaleta wafanyakazi wake, amewapa nafasi. Tunahitaji waajiri wenye roho njema nzuri kama ya Mwinuka. Anatambua kwamba hawa wanafanya kazi, wananiingizia faida, ipo siku yao ambao nahitaji pia niwaonyeshe kwamba na wao ni watu katika watu. Hilo la Mwinuka limguse kila mmoja ambaye ana watu amewaajiri. Usitumikishe watu kama mbwa. Lakini kuna somo la yule afisa utumishi aliyeanguka. Lile ni somo zuri sana la kujitegemea. Mimi ni afisa utumishi. Nilikuwa naongea siku moja nadhani na madisi hawa viongozi vijana hapa, kina Kisa, mwenzake yule Victoria, hawa madasi, wakurugenzi, nawaambia na nikazungumza wakati RPC Banga alipokuwa anakabidhiana ofisi na RPC mwenzake Walindi. Nikamwambia RPC wetu amepata nafasi ya kuwa RPC chini ya miaka 50.
Na mwenzake aliyoko Lindi amepata RPC chini ya miaka 50. Kisa amekuwa DC chini ya miaka 40. Victoria amekuwa DC chini ya miaka 40. Dasi wa Wanging'ombe amekuwa dasi chini ya miaka 40. Mkurugenzi wa Njombe mji amekuwa mkurugenzi chini ya miaka 40. Dasi wa Makete amekuwa dasi chini ya miaka 40. Hawa akina Makufe, ndugu yangu Sande, hawana miaka 50, ni wakurugenzi. Wana miaka chini ya 45. Hapa mkurugenzi mkubwa kwa umri labda ni hata Sanga, naye ni Dr. Maiga kidogo. Sanga huyu ni umakete tu Ukinga, sio kwamba ni mzee. Sasa nikawaambia sisi Mungu ametupa career growth kwenye umri mdogo. Unaanzaje kuwa na roho mbaya ya kumsaidia aliyoko chini yako kupanda mpaka uanze kunyenyekewa ili mtu apandishwe daraja? Kwa nini? Afisa utumishi wa Njombe mji tumesoma darasa moja Meda, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Leo afisa utumishi tuna watu ambao sisi tumesoma nao darasa moja hawajapata ajira mpaka leo. Nitamshangaa leo Meda afisa utumishi ambaye tulikuwa tunakula naye ugali maharage Mzumbe, na yeye asubiri watu wakampigie magoti ili kumwandikia mtu daraja lake kupanda. Au Kuruthumu, very young, mkurugenzi mdogo kwa umri wake, na yeye pia asubirie watu wapange foleni kumlilia wamgeuze yeye ni Mungu ili daraja lipande. Baadhi ya tabia kwenye utumishi wa umma, sisi ambao Mungu ametupa kwenye umri wetu huu mdogo, tuwe daraja na walioko chini waweze kwenda mbele vizuri. Manunguniko mengi haya, madaraja, malimbikizo na vitu vingine yataisha yenyewe. Utayaona masumbuko ya watumishi kwenye ofisi yako kwamba ni kipaumbele. Ukimkuta mkurugenzi na timu yake ya halmashauri wana roho ambayo sio njema, itakuja hela ya malimbikizo watapeleka kwenye posho za vikao, linakuwa deni, wanalikeni. Lakini mkurugenzi kama hawa niliowasema kwamba Mungu amewapa kwenye umri, angalia nyuma kwa shukurani. When you turn back your mind, mwambie Mungu asante. Unaangalia watu uliosoma nao pamoja na mahala wewe ulipo. Kwa nini uruhusu mtu anayehangaika kwamba alikuwa anafanya matibabu, kuna matibabu ambayo bima haikulipa, lakini anataka apate stahili za kutibiwa ofisini, asipate stahili? Ni lazima tuwe na culture change ya sisi ambao ni decision makers kwenye ofisi. Yapo mambo mengine madogo madogo, wenye vitu wa halmashauri mko hapa, mnagombana mtumishi wa halmashauri kwenda kusomeshwa, mnagombana na wenyewe ni ugomvi kwamba kwa nini asomeshwe. Sasa mtumishi ni wa halmashauri, anafanyia kazi ninyi wenyewe halmashauri, anazalisha faida ya halmashauri, mnatenga kwenye bajeti kwenda kusomeshwa, roho inakuuma kwa nini akasoma? Mambo mawili niliyakataa kwenye utumishi wangu. Mtu akitaka kwenda kusoma, nenda ukasome. Mtu akitaka kuhama, hama. Sasa naweza nikakutaka mimi akaja mwingine asikutake. Utumishi wa umma ni mzunguko. Mimi nataka kuhama, nakwambia usihame. Kesho mimi nahama. Anakuja hapa mtu anaanza kuhangaika na mtu ndiye mwacha. Kwa mambo mawili ambayo niwaombe sana mnaofanya maamuzi kwenye ofisi. Mtumishi anakuambia naomba ruhusa nikasome. Unamwambia mko wachache sana, subiri kwanza. Akifa kesho, usimwambie subiri. Mtu anayeomba kwenda kusoma, ameomba jambo jema, amechagua fungu jema. Unamkataliaje? Unamkataliaje? Anakwambia naomba uhamisho, nataka kuhama. Unamwambia a, watumishi hawatoshi.
Ukihama wewe, haya mambo ya kienyeji ni lazima tuondokane nayo. Completely primitive people. Lazima. Sasa hapa nani wa kuchukia hayo maneno? Kwa sababu wakurugenzi hawa kila siku rais anafanya mabadiliko, mkuu wa mkoa hayupo, rasi hayupo, dasi hayupo, dedi hayupo. Hata ukichukia ikusaidii. Nishawaambia mzizi kwenye utumishi wa umma ni wasaidizi wetu. Sisi viongozi kwenye utumishi wa umma ni mchicha. Mbuyu ni PS. PS wangu mimi anaweza akapokea wakuu wa mikoa 10. PS wa mkurugenzi atapokea wakurugenzi 30, hata baada ya wiki mbili apata mkurugenzi mpya. Hakuna siku itakuja serikali iseme nahamisha ma PS. Kwa kwenye utumishi wa umma mbuyu ni wale wafanyakazi wale subordinate. Mchicha ni sisi wenye madaraka. Kwa nini hangaike na watu? Anakuja mtu anakuambia mimi nimesoma kozi fulani, kwenye muundo wa ajira hapa nilipo siwezi kugrow, nisaidie nibadilishe ili niweze kuendana na muundo wangu wa ajira. Sasa hilo linakuuma nini? Linakuuma nini? Linakuuma nini? Kulikuwa na mtu mmoja halmashauri moja hapa, alikuwa mwalimu, amesoma masomo ya ufundi, akapata nafasi ya kwenda kufundisha chuo kikuu cha NUST cha Mbeya. Anaenda kwa mwajiri, mimi nimepata nafasi ya kwenda kufundisha NUST. Anamwambia walimu wa sayansi ni wachache sana, mimi siwezi kupitishia barua. Nikampigia mwajiri, nikamwambia kwani wewe una dhamana na hiyo wilaya, kesho utatoka? Kwani wewe nakupunguzia kilo ngapi kumpitishia hiyo barua? Bahati nzuri mwajiri akanielewa, akampitishia. Yule mtu anafundisha MUST, saa hizi ameenda kufanya PhD China. Unamnyima haki yake tu kwenda kusoma, hela za kusoma sio zako. Sasa hizi roho hizi, kuna somo moja wanafundisha watu, somo la mtoto wa Mungu na watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni hao watu wa hovyo wanaohangaika na mambo ya dunia. Ukiona jitu inahangaika na mambo ya dunia alafu inaonekana kwamba linasali au anaswali, huyo ni mtu wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni anayefanya mambo halisi yanayompendeza Mungu, anayebeba ile taswira ya Mungu na watu wanamuona Mungu ndani yake. Sasa tuna watu wa Mungu wengi maofisini, sio watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ofisini wachache sana. Watu wa Mungu ndio ambao unaenda unaambia naomba ruhusa nikasome. Sasa hivi atoe ruhusa. Mwaka jana mliniahidi mtaniweka kwenye mpango wa kusomesha, mwaka huu kwamba nitakuja, nimekuja waambia mwaka huu budget haitoshi. Huyo ni mtu wa Mungu. Naomba nibadilishe, nifanye recategorization, nimetoka kusoma, nimejisomesha mimi mwenyewe, angalau hata mimi kesho nikistaafu nipate maisha mazuri kwenye kiinua mgongo. Recategorization, nani alikuwa ruhusa kwenda kusoma? Huyo ukimwona huyo ni mtu wa Mungu. Mtoto wa Mungu ukimwambia jambo ambalo lina haki ndani yake, anakwambia ndio nikusaidie hilo jambo. Anafanya kwa sababu hilo ni jambo la haki. Kwa hiyo lazima sisi ambao ni watumishi na hasa sisi tunaofanya maamuzi tuweze kuzingatia haki. Na ndio maana ukiniambia udefine, utoe tafsiri ya uongozi, nakwambia kiongozi anabeba sifa mbili, tu zingine zote za ziada. Moja, kiongozi ni lazima aweze kuitafsiri haki kwenye maisha. Mbili, afanye maamuzi. Kiongozi awe na maono, kiongozi awe na umoja. Kama hauna haki, maono yake is nothing kwenye maisha ya watumishi. Mkizingatia haki, baadhi ya vitu ambavyo vizungumzwa hapa ambavyo sio mamlaka ya rais, tunavimaliza sisi wenyewe ofisini.